Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 8. Njia moja kama hiyo ya mabadiliko ni kuanzishwa kwa nyumba zaidi za utume na za kiroho za makasisi wa kilimwengu, ili kufufua ndani yao hisia ya utu, ya mfano mzuri na pia hamu ya kusoma na utakatifu, ambayo yote yanapatana na roho ya nidhamu ya dhamani ambayo maisha ya jumuiya ya kikanisa yalikuzwa kwa hamu. Njia moja kama hiyo ya mabadiliko ni kuanzishwa kwa nyumba zaidi za utume na za kiroho za makasisi wa kilimwengu ili kufufua ndani yao hisia ya utu, ya mfano mzuri na pia hamu ya kusoma na utakatifu, ambayo yote yanapatana na roho ya nidhamu ya zamani ambayo maisha ya jumuiya ya kikanisa yalikuzwa kwa hamu. Ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42 hadi 47 inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali, kila mtu akiingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa sehemu moja na kuwa na vitu vyote shirika. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Katika sehemu hii ya kitabu cha Matendo ya Mitume inaeleza uhusiano mkubwa na mkamilifu waliokuwa nao Wakristo wa kwanza. Mtakatifu Gaspari anajaribu kueleza athari chanya mojawapo ya uhusiano wa Kristo katika barua hii namba 1214. Mabadiliko halisi katika jumuiya huanza kwanza ndani ya mtu mmoja mmoja, ndipo yafikie kikomo chake katika jumuiya nzima. Namna mojawapo ya mabadiliko haya ni kuanzishwa jumuiya ambamo watu wake watashirikiana na kusaidiana katika nyakati zote. Ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza, kwa namna ya pekee Kanisa Katoliki likiongozwa na misingi ya kanisa la mwanzo, yaani Wakristo wa kwanza, limekuwa na misukumo mingi juu ya maisha ya jumuiya kwa kuanzisha na kutoa semina, makongamano na mafungo, huku likisisitiza maisha ya jumuiya ambayo yanasaidia kurudisha amani ya ndani, kuponya majeraha ya ndani na kusisitiza msamaha kama njia ya uponyaji huu. Kwa kufanya hivi, Mtakatifu Gaspari anaeleza katika barua yake, kunakuwa na hamasa katika kufufua ndani ya Wakristo hisia ya utu na ya mfano mzuri kama ilivyokuwa kwa kanisa la kwanza. Lakini kwa sasa imekuwa ikidhoofishwa na mabadiliko ya kiutandawazi. Hata hivyo, nasi tunaalikwa na Mtakatifu Gaspari kuwa tayari kushiriki katika utume kama Wakristo wabatizwa, kuwa mfano bora katika ulimwengu wa leo kupitia semina, mafungo na makongamano yanayotolewa na mababa wa kanisa ili kukuza hamu ya watu kusoma neno la Mungu na kufikia utakatifu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Florence Exupa Masingo, frateri wa shirika wa misionari wa damu azizi.